Reli, viwanja vya ndege, bandari, umeme, maji na kadhalika. Ni vigumu sana kuitaja miradi yote inayoendelea kutekelezwa kwa sababu ya wingi wake. Watanzania wanaijua kama alivyosema baba mchungaji hapa, wanaijua na wengi wameanza kuelewa. Tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya njema ili uzidi kuendeleza kazi hizo na miradi hiyo. Na sisi tunakuahidi kwa pamoja tutakuunga mkono katika juhudi zako za kuendeleza nchi yetu. Mheshimiwa Rais, mkutano huu wa siku mbili unatukutanisha zaidi ya washiriki 4,000. Hapa asubuhi nimeambiwa kwamba tumeshafika 4,390. Washiriki hawa wamo wabunifu majengo, wahandisi, wakadiriaji majenzi, makandarasi, wafanyabiashara wa huduma na bidhaa za sekta ya ujenzi. Kauli mbiu ya mkutano huu ni wajibu wa wadau wa sekta ya ujenzi katika kufikia uchumi wa viwanda endelevu kwa ustawi wa jamii. Kama kauli mbiu inavyoeleza, sisi tunatambua azma ya serikali ya awamu ya tano kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 ikilenga uendelezaji wa viwanda. Sisi kama wadau wakubwa katika utekelezaji wa azma ya serikali tunao wajibu wa kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu kikamilifu ili kufikia lengo hilo kwa manufaa ya taifa letu na Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Rais, napenda kukuarifu kwamba katika mkutano huu kuna mada mbalimbali zitajadiliwa kufuatana na kauli mbiu ilivyo. Na unajua sisi tunaposema kujadili huwa tunajadiliana kweli. Kubishana ni kitu cha kawaida, lakini mwisho huwa tunakuwa na conclusion ambayo wote tumekubaliana. Baada ya majadiliano hayo, maazimio yetu tutayawasilisha kwa Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya utekelezaji, kama yale yanayohusu serikali, yale yanayohusu sisi wenyewe tutapeana majukumu kufuatana na uhusika. Bodi hizi tatu zina jukumu kubwa la kusajili wataalamu pamoja na makandarasi na wanaojishughulisha na shughuli za ujenzi. Na jukumu letu jingine ni kuhakikisha kwamba wanafuata zile sheria. Mheshimiwa Rais, napenda kukuarifu kuwa bodi zimekuwa zikijitahidi kutimiza majukumu yake, na baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa ni pamoja na kusajili wabunifu majengo na makadiriaji majenzi 1898, makampuni ya ushauri wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi 418, makandarasi 10,794 na wahandisi 25,812 na makampuni ya ushauri wa kihandisi 348 hadi kufikia leo. Pia bodi zimeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kisheria kwa wataalamu na makandarasi wanaoendelea kufanya miradi ambayo wengine wamekuwa wakifanya katika hali ambayo haipendezi. Yaani tuseme wamekuwa wakifanya katika hali ya uvunjifu wa sheria, hata wale wawekezaji. Mpaka sasa bodi zimewafutia usajili wabunifu majengo na makadiriaji majenzi 117, makampuni ya ushauri wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi 47, makandarasi 4558, wahandisi 450 na kampuni za ushauri wa kihandisi 87. Mheshimiwa Rais, napenda kukuhakikishia kuwa wataalamu na wahandisi ambao watakiuka maadili ya taaluma zao zikiwemo rushwa, maana kwa kweli Rushwa ni adui mbaya sana, anaharibu competition yote. Watachukuliwa hatua kali za kisheria. Nichukue fursa hii kuwaasa wataalamu na makandarasi wenzangu wahakikishe wanatekeleza majukumu yao kwa weledi ili serikali na sekta binafsi wapate miradi yao ikiwa bora, mikamilifu na yenye thamani halisi ya fedha. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa mbele yako ni mjumuiko mkubwa wa wadau wa sekta ya ujenzi, naomba kwa niaba yao nifikishe maombi ya changamoto chache. Najua wenyeviti wenzangu wamesema mengine, lakini unapoona Mheshimiwa Rais, hao watu wote wamekaa wanaangalia, wanasubiri tu nikitoka hapa bila kusema hizo changamoto, utakuwa na hali sio nzuri sana. Kwa hiyo naomba niseme kwa ufupi sana. Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali ijenge mazingira ya wezeshi ya kisheria yatakayohakikisha ushiriki wa wataalamu na makandarasi wa ndani katika miradi yote mikubwa inayotekelezwa hapa nchini, kama vile kuweka ulazima wa masharti wa miradi na makandarasi wa miradi ya wakandarasi wa nje kushirikisha wataalamu wa ndani pamoja na makandarasi wa ndani. Kwa hivi sasa huwa ni jinsi mtu anavyojisikia. Tumejitahidi, sio kwamba tunaposikia miradi hii mikubwa tumekaa tu. Tumejitahidi kwa uwezo wetu. Sisi kama bodi, kwa mfano CRB, tumeunganisha makandarasi tukajaribu kuwapeleka kule kwenye mradi wa reli, wengine tukawapeleka kule Stigler Gorge. Lakini kwa sababu hamna sheria, ni kuomba. Kwa hiyo hata wale wanapotoa zile kazi wanatoa kwa jinsi watakavyojisikia. Hata zile rates wanazopewa kwa kweli sio nzuri sana, unakuta wengi wameishia kukata tamaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, tunaomba sana at least hili likiwekwa vizuri, hata katika ile miradi ijayo tuweze kushiriki kikamilifu. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine ni ya masharti yasiyo rafiki yanayotolewa katika zabuni zetu na michakato ya utoaji wa zabuni kwa ujumla. Kwa mfano, wakati sheria inatoa uhuru wa mwajiri kuruhusu dhamana ya bima au ya benki, lakini kwa masikitiko makubwa watendaji wetu wengi wa serikali wamekuwa wakilazimisha makandarasi kutoa bima za benki peke yake. Sasa hii imekuwa ngumu kweli. Sheria inazungumza kabisa bima au benki. Sasa tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, tunaomba sana. Tunaomba kwa kupitia kwako, at least wale wanaoshughulika kutoa miradi hii waiangalie ile sheria na waitumie kikamilifu ilivyo, watoe ile uhuru wa mtu kutumia benki na bima, kwa sababu sasa hivi bima zetu zinafanya vizuri. Ukiangalia bima hiyo hiyo, hata maisha ya binadamu tunayakabidhi kwenye bima. Sasa itakuwa miradi. Tunawaomba ndugu zangu, nafikiri wengi wako hapa. Ninaposema hizi dhamana ninamaanisha bid security, advance payment guarantee, hata na performance bond. Kwa hili likiwekwa vizuri litatusaidia sana makandarasi katika miradi yetu, tutaweza kushiriki kikamilifu. Mheshimiwa Rais, aidha, pamoja na changamoto hizo, kwa ujumla wetu napenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa serikali yetu kwa kuendelea kutenga miradi kwa lengo la kukuza uwezo wa wataalamu na makandarasi wetu. Ombi letu kwako siku ya leo Tunaomba miradi hii iongezeke, iwe mingi, ili makusudi hayo ya kukuza makandarasi hawa yaweze kuonekana. Kwa kweli kwenye ile miradi inayotolewa unaona kabisa kuna tofauti wanapotoa hiyo miradi ya lazima. Of course wamekuwa Wizara ya Ujenzi hasa wanafanya hilo. Tunaomba hata wizara zingine wafanye. Ni jambo jema, angalau linasaidia hata ule ukuaji wa makandarasi pamoja na wakadiriaji majengo na kadhalika. Mheshimiwa Rais, pia napenda nichukue nafasi hii kushukuru serikali kwa kuanzisha wakala wa maji. Nadhani kila mtu amesikia huko nyuma tumekuwa tukisikiliza changamoto kwenye miradi ya maji ambazo kwa kweli zilikuwa ni changamoto kutoka kwa wahandisi wenyewe, watoaji kazi na watekelezaji, yani makandarasi. Tuna hakika kwamba katika kuanzisha wakala huu kutapatikana ufumbuzi na miradi hii itafanyika vizuri tu sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Pia napenda nichukue nafasi hii kukufahamisha kwamba sisi Bodi ya Usajili wa Makandarasi, kile kiwanja tulichopewa Dodoma, sasa hivi jengo letu karibu linafikia mwisho. Tunashukuru sana na tunawakaribisha lile litakapoisha, tumeweka sehemu kubwa tu ya watu kuja kupanga. Baada ya kusema hayo, napenda tena nirudie kusema asante. Asante sana kwa kukubali kuja kujumuika nasi siku hii ya leo. Umati huu, nikwambie ukweli, Mheshimiwa Rais, wanataka kusikiliza kutoka kwako. Mimi na wenzangu hapa tumezungumza zungumza na hakika hayakueleweka. Wanachotaka ni kusikia kutoka kwako. Kwa hiyo mimi naona tufanye vilivyo, tutoe nafasi ya wewe kuzungumza. Asante sana. Nasema tena kurudia, Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja siku hii ya leo. Mungu akubariki sana.
Na mtazamaji wa TBC1, Mhandisi Consolata Ngemwa ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya usajili ya wakandarasi CRB, ambaye ndiye amewakilisha wenyeviti wengine kutoka bodi ya ERB pamoja na AQRB. Tuendelee kumsikiliza msema chochote kwa maelezo zaidi.